Ndio sasa hapa studio ya Kinondoni, maeneo haya studio Kinondoni, tukipita hapa katika barabara hii ya mwendokasi maalum kabisa, maalum kabisa. Wanafunzi hawa, salamu alaikum, poleni. Na ujumbe mbalimbali, jumbe kwa mbali ningeweza kusoma kile ambacho kimeandikwa pale. Watoto hawa nao kwa heri, wakimwaga babu, ndio babu anaacha kujifunza hapa kwa babu yao. Hata wajukuu wake ambao walikuwa wamepata kwa watoto, basi hadithi zilikuwa zikienda za mafunzo mbalimbali. Nilizungumza na baadhi ya majirani Mikocheni kwamba mzee Mwinyi alikuwa akitoka nje kama mtu wa kawaida tu kwa ajili ya kuzungumza nao, wanasema nani atatuchekesha? Alikuwa akichekesha. Mwinyi na legacy yake Dar es Salaam ama Tanzania. Ndiyo TBC. Asante sana wanafunzi hao nao kwa wingi, kwa kiasi kikubwa nacho. Asikia wimbo hapo, salama kifo. Sawa, ndiyo maneno hayo ya wanafunzi. Karibu na kituo cha basi Mkwajuni, basi haya ya mwendokasi, tukipita katikati ya barabara hizi kwa ajili tu ya heshima ya msafara huu. Magari huko inabidi yasimame kwanza, msafara huu upite. Ulinzi umezidi kuongezeka, lakini bila shaka tukienda kwenye zile njia pacha tutapata picha kwa vizuri zaidi. Lakini piga picha wangu hapa bwana Mauki anasema atahakikisha picha anaipata vyema kabisa. Ndio watu wakitoka nje ama wakiwa pembezoni mwa barabara hii ya Kawawa, bado tuko eneo la Kinondoni, tukikaribia pale Mkwajuni, bondeni pale, nao raia mbalimbali wakijitokeza hapa. Yapo mengi ya kusimulia, tunasimulia visa hivi tukisikia kwa watu ambao alisoma nao wa karibu kabisa, aliofanya nao kazi kwa karibu kabisa, alioishi nao hata kule Mwanga Pwani, ama Wamanga wako Pwani. Ndio maana ikatoka neno Mwanga Pwani, Wamanga. Kipindi hiko enzi za utumwa, Wamanga hao wakishiriki, basi kulikuwa na hofu katika kijiji kile, lakini Mungu ni mwema. Nzasa Ali Hassan Mwinyi akatoboa, akatoboa hata pasipotarajiwa, hata na yeye pasipotaraji zilikuwa akiitikia mwito, unaitwa Ikulu, kaa tayari utateuliwa kuwa waziri. Ndicho kinachotokea, unaitwa kwenye kikao cha CCM, utateuliwa kuwa rais, ushiriki uchaguzi wa rais. Ndicho kilichotokea tangu enzi za chama kimoja kuongoza CCM. Unajua historia hiyo ikitokea tano, baada ya kule tano na ASP akazaliwa mtoto ambaye anakimbiza ama kutishia vyama vingine vya ushindani CCM mwaka 77, mpaka leo hii yupo madarakani. La ilaha illallah. Wanafunzi hao wakisoma hivyo mwisho mwisho, na kina mama nao, baba we, baba we, baba amekwenda, hatunaye tena, lakini lipo la kujifunza, tusilie. Kama alitabiri hivi kifo chake, alisema sina miaka mingi ya kuishi duniani, sina miaka mingi ya kuishi duniani. Hivyo katika kutuachia usia namna ile ya namna gani ya kuishi vizuri. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 3, 2018 katika ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam, katika usia wa scout. Lakini akisema hata kwa baadhi ya interviews ama mahojiano ambayo akifanyiwa na vyombo mbalimbali vya habari hususan vya TBC, akizungumza juu ya kuishi vizuri, kuishi vyema. Mambo mengine yatakuja tu, yatajiseti wenyewe. Watoto wa mjini hapa, situpo Dar es Salaam, maneno kama hayo nayo yawepo vile vile. Unakumbuka vijana wa Jagwa wale Kinondoni pale na nyimbo zao za mchiriku wakisema Ali Mwinyi, Ali Mwinyi ni hodari, Ali Mwinyi we. Pengine angekuwepo hapa Nazareth Upete angeweza kuimba, maana ndo mambo yake hayo katika kumkumbuka hivyo. Basi alienziwa tangu akiwa hai mpaka leo hatunaye, hayupo hai, tukiwaga mwili wake basi tunakumbuka yale ambayo Akitufunza ama alikuwa akiishi yapo ya kuiga. Ni mvumilivu kupitiliza, mvumilivu kupitiliza, kwa sababu alikubali maisha yale na kuridhika. Pengine mwingine angesema yalikuwa ni maisha ya shida ya tabu, enzi za utoto mangapi alikuwa akivumilia. Si kwa sasa hivi ukiambiwa osha vyombo, fagia hapo, mtoto unavimba. Pengine unasema kwa mama wenyewe, mama wa kunilea, mbona una watoto wengine, watoto wengine hawafanyi kazi. Lakini mimi kabla kwenda shule ilibidi nifanye hivyo. Ndivyo kazi ambazo zilimpa nguvu zaidi na kujifunza maisha na kuridhika, na hata wazazi waliomlea baadaye kuja kujifua kifua mbele kwamba tulimlea mtoto vizuri kabisa na matunda yanaonekana. Tupo eneo hapa la kanisani Kinondoni, Dar es Salaam, Kinondoni Dar es Salaam. Wakazi nao wakijitokeza hapa kwa kiasi kikubwa ndio Magomeni hapo Catholic Church, kanisa hili la Magomeni, njia hiyo ya kwenda Tandale huko ikifungwa, lakini wakazi wakijitokeza kwa wingi kwa kiasi chake hivyo, japo jua ni kali, lakasema jua ni kitu gani? Kwa yale ambayo alituwekea misingi Rais Mwinyi, lazima twende tukamwenzi. Pengine kodi ingeendelea kusuasua pasipo kuweka msingi yale ya kuanzisha mamlaka ya kukusanya mapato TRA, baadaye ikaja kutumika kwa enzi za Mkapa. Alikuwa ni yeye chini ya waziri wa fedha Bwana Kikwete. Ni mengi amezungumza hapa, wanafunzi nao hapo wakiimba, sikiliza wenyewe. Tutaonana tena, tutaonana tena. Kiimani inakuwa hivyo, kwa sababu wote tutaondoka, na tukiamini huko mbeleni tutakwenda kuonana. Mwache mwenzetu atangulie, mwache Mwinyi akapumzike, mwache Mwinyi akatimize yale ambayo alilengwa ya kutimizwa na Mwenyezi Mungu. Neno lake limetimia. 29 Februari, tarehe adimu kabisa inayotokea kila baada ya miaka 4, Mwinyi akiaga dunia. Rais Samia Suluhu Hassan kwa hali ya majonzi kabisa akijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kutoa taarifa hiyo. Magomeni hapo, kona hiyo kuingia Magomeni Mapipa, wanafunzi wakijitokeza hapa kwa wingi na wananchi wengineo hapo, napo pamefurika pemoni, vile vile tunaweza tukasema hivyo hapo msikitini nao waumini wengine wakitoka katika swala ya Ijumaa wasema barabara si kwa karibu, ngoja tutulie. Hali ni ya utulivu licha ya watu kwa wengi, inategemea na eneo kwa eneo. Hatua chache zilizopita tulisikia kelele za nyimbo za maombolezo kwa sauti kuu kabisa, lakini hapa pamepoa kabisa. Ni simu zikifanya yake kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili ya kumbukumbu ambazo zitasambaa baadaye kwenye social media ama kuhifadhiwa vile vile pale kwenye simu, labda wengine wataenda kwenda kuprinti. Hayo ni mambo ya kizamani kabisa. Utamaduni vile vile unaendelezwa, mambo yale ya album na vinginevyo. Mama huyo akiwa na miogo yake na ndizi akisema kwamba nakuja kumuona Mwinyi. Tukikumbuka kile chanzo cha wafanya biashara binafsi, akiruhusu mzee wa ruksa, fanyeni biashara, fanyeni biashara. Kiacha mbali yale mashirika ama huduma nyingi zikitolewa na vyama hivyo vya ushirika ama serikali, lakini Mwinyi alipambana pale katika mageuzi ya kiuchumi miaka hiyo akiwa rais, akiingia rais, mikakati hiyo, vikao mbalimbali, kushirikisha magwiji wa uchumi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Mambo yalikuwa ni magumu, kuwa rais si mchezo, si mchezo, lakini akatimiza na kushukuru vile vile Mungu. Alijifunza sehemu nyingi sana sana, licha ya kushangazwa na tamaduni za nje.
Hususan Uingereza. Yapo mengi ambayo yamemshangaza. Juu hapo daraja hilo hapo ukiliona ni maendeleo hayo ya Dar es Salaam. Utashuhudia, tulia hapo hapo, tunaelekea kwenye madaraja mengineyo huko mbele. Hapa miaka miwili mitatu hapakuwa na barabara pana kiasi hiki. Ndiyo, barabara ilikuwa nyembamba kwelikweli. Hata ili daraja dogo hapa halikuwa kwa kiasi hiki, lakini likitanuliwa kuhakikisha kwamba maji yakitoka hapa maeneo ya Kigogo na kupita katika mto huu wa Msimbazi hayajai basi, na imesaidia kwa kiasi fulani, lakini tukisubiri ule mpango wa serikali utanuzi wa mto huo Msimbazi, lakini na daraja la pembeni hapo Jangwani, pengine eneo hili litakuwa salama kwa sababu mvua ikiwa nyingi panakuwa na changamoto, lakini si haba. Narudia sana hilo neno, jina lake hilo, lakini likitumika kwa Kiswahili angalau, kwamba sasa hali ni nzuri ya miundombinu hapa katika eneo ya karibu na kona ya Kigogo bondeni hapa kwenye bonde la mto Msimbazi ambalo limetoka huko unaona pembezoni kule ni maeneo ya Msimbazi kwa wakazi wa kawaida huko, baadaye wataungana na chini kule Malapa, hata kwenda huko maeneo ya ndani ndani huko Ghana, kwa vijana wa mjini huko na Buguruni na kwingineko. Hii ndio kona ya Kigogo, kona maarufu kabisa Dar es Salaam. Wewe kwa ambaye hukuwahi kufika Dar es Salaam, hii ndio kona ya Kigogo. Bila shaka katika mtaa ambao unaongoza ama maarufu mikoani, Kigogo ndio hiyo hapo. Umeiona ilivyofurika watu hao wana Kigogo, akasema hapana. Unasikia hao wanafunzi, kina mama nao hao wakilia, lakini mkono wa kwaheri. Taifa limepoa, taifa lipo kimya kabisa. Kufuatilia haya matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa TBC1, Halid Gangana nikiwa na timu nzima hapa kuhakikisha kwamba picha zinapatikana vizuri, hata yule piga picha za mitandaoni Bwana Saidi na madereva wetu wakiwa safi kabisa. Wanafunzi hao wakiimba wimbo wa taifa hapa heshima, umoja na amani vile vile. Ndiyo maneno hayo yakirejewa rejewa. Tukitunza amani. Naye alikuwa ni mshiriki mdau wa amani, ndio maana aliamua kujiuzuru, hata kama baadaye alisema zile sababu zilizosababisha yatokea yale mauaji yangali yapo kwa miaka ya hivi karibuni, licha ya serikali kuhakikisha kwamba mauaji hayatokei tena, mauaji vikongwe haiwezekani tena. Ni changamoto katika maisha, tunaendelea, tutakuwa sawa. Kwa hiyo naye alikuwa ni mpenda amani, ndio maana aliruhusu hata vyama hivyo vya wafanyakazi O2 na vinginevyo. Enzi hizo za walimu wa Kigoma, hata wanafunzi walimgomea Mwinyi licha ya kuzungumza naye vizuri na kuboresha miundombinu hayo, kwa sababu tu ya hali yake ya upole wake, ambapo kuna kipindi alisemwa sababu wewe ni mpole, lakini anasema ndiyo haiba yake. Sasa afanye nini? Tufate tu sheria na taratibu. Na mazuri hayo yote, wengine kugoma kama hivyo nilivyosema, walimu, wanafunzi walimgomea Mwinyi akiwa rais, na hata walimu vile vile na wafanya kazi wengine, lakini akisema hapana, nataka tuwe na amani, tufanye nini? Ndio maana akaenda kule kwenye mgogoro kule Kilombero, ndio maana akaenda kule Shinyanga, ndio maana akavuka mipaka. Unakumbuka mauaji makubwa yaliyotokea hapo nchi ya jirani Rwanda na Burundi, naye alishiriki kwa kiasi kikubwa kuzungumza mazungumzo ya kina kwa namna gani mambo yanaweza kawa sawa, kuwasaidia Watanzania waliokuwepo katika nchi hizo. Ndio maana akawa na balozi mzuri kabisa kuhakikisha kwamba mambo yale yanakuwa vizuri. Naye alikuwa balozi wa Misri. Wengi wanafahamu hivyo, lakini kabla ya hapo kwa muda mchache sana alikuwa balozi wa Nigeria, kuteuliwa. Bwana, tumekuteua utakuwa balozi wa Nigeria. Kwa mara kwanza Mwinyi alikuwa balozi wa Nigeria kuteuliwa hiyo, lakini hakwenda. Dakika chache tu akaja mabadiliko. Hayati Mkapa akamwambia Rais Mwinyi, Rais Nyerere ameona bora kupeleke Misri.
Ndicho hicho. Kwa hiyo kabla ya kuwa balozi Misri alikuwa mteule balozi wa Nigeria, lakini alijifunza mengi Misri. Ndio maana Tanzania na Misri leo hii mambo shwari kabisa, mambo shwari kabisa kiuchumi, lakini tamaduni vile vile kama zinaingiliana hapo. Tunao hapa wenzetu wenye asili za Kiarabu, lakini vile vile leo kuna gemu ya Watanzania na Wamisri. Yanga watacheza na Al Ahly. Kwa hiyo bila shaka leo Yanga atawakilisha ujumbe ule kuvaa kile kibendera cha pembeni hapa, bwana, sisi tumefiwa, kwa hiyo tucheze kistaarabu. Sitasema kama atashabiana vipi na haya matokeo, pengine Yanga atakuwa na hasira zaidi ama watakuwa na huzuni zaidi, itasababisha matokeo yote. Tutasubiri, tutaombea kila laheri, na TBC itatangaza hayo matangazo, redio na TV, TBC 1 hapa hapa. Ndio. Kwa hiyo mahusiano hayo ya Misri na Tanzania yanaendelea kuimarishwa enzi na enzi katika ardhi ambayo ubalozi wa Tanzania una ardhi yake, nchi chache sana na ofisi zake wenyewe. Nchi nyingi balozi tukikodisha, lakini Misri tunazo ofisi zetu wenyewe na Zambia vile vile. Na tunafahamu mipango na mikakati ya Zambia kuhakikisha kwamba Balozi Mkingule anabadilisha lile jengo pale ambalo ni tangu miaka 70 huko kuwa la kisasa la kidigitali, kuwa zuri kabisa. Anasema hii ni ofisi yetu. Nilienda pale kushuhudia, sema hii ni ofisi yetu, lakini tunataka tubadilishe sasa kwa sababu hii ni enzi na enzi. Kwa hiyo ushirikiano wa mataifa mbalimbali alikuwa nao Mwinyi kuitafuta amani, suluhu ya changamoto za mataifa haya ya Afrika. Unafahamu maskini ndio tatizo kubwa, maradhi vile vile. Lazima tushirikiane. Tunapataje nishati za maji, umeme? Lazima tushirikiane na wenzetu pengine walioendelea au nao tunakaribisha. Mtazamaji, hapa ni Karume, nalo ni eneo maarufu kabisa. Unasikia hivyo vispika 500 500 200 300 ni kelele. Ukiingia kwenye soko hilo unaweza ukapagawa, lakini wote wanatafuta riziki, kusaka tonge. Wafanya biashara hawa wakitoka nje hapa, babu ulitetetea, babu tulikuwa tunapanga foleni. Sijui alikuwa anamaanisha foleni gani, lakini bila shaka ni huduma hizo nyingi serikalini zilikuwa za kupanga foleni. Hata kwenda kununua unga ama mchele, sukari, inabidi upange foleni. Maduka yenyewe yalikuwa machache kwa sababu yalikuwa yanaendeshwa upande mmoja tu wa serikali, lakini ndiyo akaruhusu bwana watu binafsi, kwa nini wasifanye? Maelewano mazuri kabisa katokea, ndio maana leo hii unaona wafanya biashara. Lakini naye alisema pamoja na kwamba kufungua mlango upate hewa nzuri, wapo mende wataingia hao wakwepa kodi. Ndio maana akasema hapana, mpango mzuri kabisa wa kusimamia mamlaka uanzishwe. TRA ya sasa, TRA ambayo imeboreshwa inaendana na maisha ya sasa. Unaona wakienda sambamba kabisa na teknolojia, haina haja ya kwenda pale, popote ulipo utapata TIN. Ni mambo haya. Tupo machinga, machinga kwa wafanya biashara wadogo. Unaona udogo wao siki hivyo wakiheshimishwa Dar es Salaam. Jengo la kisasa hilo. Kulikuwa na sintofahamu kidogo, lakini kwa sasa hivi huwa wanafanya udhuru katika masoko haya Kisutu, hata hapa wafanya biashara wakianza kuongezeka, hata pale Magomeni kwenye soko lile wakianza kuongezeka. Mwanzo inakuwa ndio hivyo, mivutano inakuwepo, lakini kwa sasa jua ni kali, utaenda wapi? Si bora nikae hapa na viatu vyangu niuze hapa machinga. Maeneo bado yapo, hivyo ni vyema basi wakafanya vizuri. Nilikwambia utashuhudia madaraja mbalimbali. Huo ni mwendo wa treni ya kisasa itapita juu hapo. Ilijaribiwa juzi ikaenda Morogoro. Hapo juu itapita. Kwa hiyo mambo mazuri kabisa Dar es Salaam, bado utashuhudia mengi. Tukiwa karibu kabisa hapa tukitafuta Chang'ombe, ukiangalia mbele nakutana na daraja jingine. Kweli mambo mazuri, ni daraja la juu hapa. Hapa Chang'ombe. Mbele kidogo kama unakwenda airport, hiyo barabara ya Nyerere, utakutana na Mfugale flyover. Ni balaa babake, lakini njia ile kichimbuliwa kwelikweli kwenda kule airport kwa ajili ya mwendo kasi. Utashuhudia baadaye mwili huo ukielekea kule ni nini ambacho nimekwambia ama nimekuhadisia hapa, kugusia kidogo. Safi kabisa, eneo kubwa kabisa likiwa safi. Miaka miwili mitatu nyuma haikuwa hivi hapa, palikuwa na mbanano, njia nyembamba.
Kwa sababu pia wengine kukaa hapa watu ambao hawaeleweki eleweki, lakini hapa sasa hivi unakaa unangoje nini? Lazima ujishtukie. Daraja jingine hilo la mwendo la juu, likienda juu mita 5.5, ndio labda hizo alama naweza nisitafsiri vizuri, lakini liko juu hapo TBC na huku Mauki umeambiwa TBC na huku wanataka waonekane wale, ndio wana haki yao safi, waonekane kwamba nasi tupo. Labda ni baba huyo aliaga, naenda bana kwenye msafara. Sasa wengine si inakuwa janja janja, nafasi ama fursa. Ndio fursa kama hizi leo pia imekuwa ni fursa hapa, ndio maana tutasema Mwinyi heshimiwe. Wapo wafanya biashara watauzwa vinywaji na nini, kuendelea kutoa huduma, lakini si wanapata chambi chambi ama fedha. Karibu kabisa hapa. Ni Keko, hii ni Keko. Wale wafanya biashara wa furniture wapo hapa mwendo kasi hapa, lakini VETA hapo ndio chuo cha VETA hiko. Misingi hii iliwekwa enzi hizo, lakini kwa sasa hivi VETA kila wilaya, serikali ikihakikisha nataka kuweka VETA kila wilaya, vyuo hivyo vya kati, vyuo hivyo vya ufundi. Na unafahamu tumeanza rasmi ule mtaala mpya wa elimu, mabadiliko ile ya sheria 2014 kwa mwaka huo, kwa mwaka 2023 maboresho yake hayo ikianza hapo. Kwa hiyo ufundi ukihitajika vyuoni ama shuleni, basi hata yule mwanafunzi akimaliza form 4 ambayo sasa hivi itakuwa ni lazima na ikitolewa bila malipo, utakuja kuongeza ujuzi wako hapa VETA maarufu kabisa Dar es Salaam. Zipo nyinginezo kila wilaya zikimwagwa hizo, ni kuhakikisha kwamba serikali inatatua changamoto ya ajira. Basi kwa wewe ambao unataka kuwa fundi, nenda VETA. Si lazima wote tumalize tukawe labda ndani, watu ofisi za ndani. Wengine watakuwa wahandisi nje tu wa kawaida, wengine watakuwa wanashona. Nimekumbuka kushona. Mwinyi enzi hizo ilikuwa nguo ya kushona ni balaa. Alipiga fedha wakati enzi za likizo, senti ngapi sikumbuki, kama 50 hivi na kitu, wakanunua nguo ilikuwa kama senti 15 hivi, suruali tatu, na kuna zile za kutungua, akatungua, anarudi shule anawaka. Nguo moja ilikuwa nyeupe nakumbuka. Anasema alinunua suruali nyeupe, kwa hiyo aliwaka kabisa, kwa sababu alikuwa na nguo ya aina moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo kipindi cha likizo akasema, kwa nini nisiende kwenye karafuu huko? Mikarafuu ambayo kwa leo hii anaizungumzia imechoka, ikiwa ni zaidi ya miaka 100. Hivyo serikali bila shaka inatakiwa ifanye jitihada kuhakikisha kwamba mikarafuu ile inazalisha kwa wingi, basi ipandwe mipya lakini yenye kuzalisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Mwinyi naye ana mchango wake huko, alianzia kuzichuma, kufanya hizo shughuli mbalimbali na kupata fedha na kujinunulia nguo. Ndio hapo nikakumbuka hizo cherehani, lakini kulikuwa na nguo ya kutungua dukani, ulikuwa enzi hizo si mchezo. Check Bob, pengine ni kama barobaro Maalim Hamis Makame, mwalimu wake Mwinyi, akimfundisha Qur'ani, ambaye alikabidhiwa huyo hakikisha kwamba anamaliza Qur'ani, na kwa muda mchache tu Mwinyi alimaliza masomo hayo ya Qur'ani. Lakini alipofika shuleni ama chuoni, katika chuo kile cha madrasa, nao unaweza ukaita chuo, Waislamu wanaelewa hivyo. Acha tu chuo hiyo cha elimu dunia, labda chuo kikuu cha Dar es Salaam ama MUHAS ambapo Mwinyi alikuwa mkuu wa chuo, ama kule Kampala International ambaye naye alikuwa mkuu wa chuo. Sasa kuna ile chuo ni madrasa. Baba yake mlezi alimkabidhi kwa Sheikh Hamis, Maalim Hamis, ambaye naye alimkabidhi kwa kijana barobaro Hamis Makame kumsimamia kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Basi Mwinyi akatoboa Qur'an. Baadaye tamaa ya kusema kwamba nataka kufahamu mambo hayo ya elimu dunia nayo, akaanza shule ndani ya miaka 8 tu akatoboa mpaka la 4, na baadaye ilikuwa ni mwendo utavuka la 5. Mwinyi akatoboa akaenda la 5, wanafunzi wachache kabisa. Baadaye unaungana na wanafunzi wenye asili tofauti. Alizungumzia hizo zana za ubaguzi zamani, yote lazima yasemwe kama Mwinyi alivyosema, hakuna cha kuogopa.
Ili tupinge mambo hayo ya ubaguzi. Aliiona hiyo tangu akiwa shuleni, wakati anaanza pale darasa lile la tano, shule ya kati pale Dole. Huduma zilikuwa tofauti, huduma zilikuwa tofauti mpaka siku kunguni walioingilia kwenye chumba chao kwa kiasi kikubwa sana, basi wakahamishwa. Walivyohamishwa wakaona kumbe maisha kuna raha mustarehe kiasi hiki, sasa kwa nini tutengane? Ndio maana leo hii Tanzania inahakikisha. Lakini kwanza kanga hapo chini, ningeshangaa nisingeona kanga. Kanga chini hapo, nayo ni heshima yake. Yupo mama mmoja akaamua ajitolee, sina thamani, nguo haina thamani kwa zaidi ya ile ambayo aliyofanya Ali Hassan Mwinyi, jemedari hodari, mtaalamu wa mikakati, mwenda polepole, mwenye matokeo makubwa. Kwa heri kijana huyo. Kwa mbali naisikia parapanda, isikie mwenyewe. Waliookoka watakuwa wamekwisha okolewa. Umeokoka mtazamaji ama msikilizaji? Okoka, tenda mema, utaagwa kama hivi. Ni nini ambacho utakutana nacho huko kwa Mungu? Vitabu sasa vinasema tunaenda kukutana naye Mungu. Utaenda kufanya nini? Fanya haya mema duniani, usiwe mchoyo. Ndio maana Mwinyi alitoa. Kwa hiyo hatujui hukumu yake itakuwa ni nini, lakini bila shaka yatakuwa ni mema tu huko, na tunamuombea mema, tunamuombea mwema, tunamuombea mema kama leo msikitini pale walivyomwombea mema, dua hizo kwa ajili ya kupokelewa vyema huko na Mwenyezi Mungu. Basi kwenye kaburi lake asibanwe banwe, asipate adhabu za kaburi. Mungu mpokee Mwinyi salama kabisa, umsamehe na moto wa Jehannam. Pengine tukakutana naye huko. Hatuna mengine ya kusema sisi, mwenzetu ameshatuondoka, ni hayo ambayo yanazungumzwa. Hadithi yake imejaa mema sana Mwinyi. Ndio maana watu hapa karibu ya chuo cha elimu wakajaa kwa kiasi chake hapa, licha kwamba ya mchana huo wa jua kali kabisa, saa 8 hii na dakika 10 mchana huu leo tarehe 1 Machi, Mwinyi akipitishwa hapa barabara hii kuelekea katika uwanja wa Uhuru, watu wakitoka na jua kali hili kuhakikisha kwamba wanamlaki. Nimesema karibu na chuo cha elimu DUCE, tawi hili la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwendo pungue kidogo, tuisubiri gari nayo ili ionekane, watu waone kifaru hiko kikiongoza amiri jeshi mkuu huyu enzi hizo, akitaka taifa liwe na amani, basi wa hawa wanajeshi sisi tunaita hivyo hivyo, vyeo vyenu mnaweza mkafafanua zaidi, tusije tukaenda nje ya mstari hapa ukashindwa kunisikia tena. Sisi tukiita wanajeshi mtakuwa mnaelewa. Kwa heshima hiyo hiyo wakasema hapana, lazima Mwinyi apelekwe taratibu kabisa na kwa ulinzi wa hali ya juu. Chuo cha elimu DUCE hapa, college hii ya karibu ama tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam, walimu wengi wakitoka hapa. Mwinyi naye alikuwa mwalimu, ndio maana aliwashangaa walimu wenzake walivyokuwa wanagoma kipindi hiko, lakini walikuwa wanagomea nini? Maslahi. Sasa tunafanyaje maslahi yapatikane? Tunafanyaje? Kwanza tuboreshe mazingira yao ya kazi, mwalimu awe na nyumba, usafiri na mengineyo, kisha baadaye tuongezee mfuko nao watambe. Sio mwalimu alafu baadaye unakuwa haya ohe haya nilifundisha. Sawa, ulifundisha mwalimu, umeishi vipi? Basi serikali ndio maana inahakikisha kwamba maboresho mbalimbali, na yapo makubwa mengi, na yaona mazuri kwa walimu yakiendelea kutokea, na yaona hivi karibuni, tuseme amina. Lakini maboresho hayo kwa sasa hivi si haba, madarasa yakiwa ni mengi kabisa, miundombinu hiyo, hata barabara za kuingia shuleni, shule zenyewe zikiwa ni nyingi hivyo. Unasema shule za kata ndio hizi hizi zilizotoa viongozi wakubwa, viongozi wakubwa, viongozi wakubwa wa kitaifa, wengi wametoka katika shule hii. Mfano ni picha ile, mfano ni picha ile yenye Ali Hassan Mwinyi ameanza katika shule za kawaida kabisa, Mangapwani huko Bumbwini, unapafahamu, kesho utapaona. Ni sehemu ya kawaida kabisa. Mwanafunzi huyu ambaye aliona sina kingine chochote zaidi ya kujitahidi kukaza zaidi, kama sasa hivi wanavyosema lazima ukaze, hata kama unaweka miguu kwenye maji, kwenye ndoo ile, Ama kwenye beseni, usisinzie, kaza, utaweza kutoboa, yote yanawezekana. Na ndio sababu hii leo hii, nani alijua kwamba atakuja kuwa katibu mkuu wa wizara hiyo ya elimu huko Zanzibar? Nani alifahamu kwamba atakuja kuwa mwalimu wa walimu? Maana alifundisha walimu. Nani alijua kwamba atakuja kuwa waziri katika wizara mbalimbali? Ali Hassan Mwinyi, mtoto huyu. Nani alijua kwamba atakuja kuwa rais wa Zanzibar? Licha ya bahati hizo, bahati inamfuata yule mwenye sifa. Ndio maana wanasema jiandae. Usimwone mtu amekaa maskani, ana elimu zake huyo. Fursa zikipatikana anakwenda. Sasa wewe iga. Usimwone mtu ni bodaboda ukamchukulia poa, ana elimu zake huyo. Ikitokea fursa anakwenda. Sasa wewe iga, mwiga tembo, tutafsiri hapo mwenyewe. Basi akawa rais wa Zanzibar angalau kwa muda mfupi ndani ya mwaka mmoja, baada ya rais ambaye alimtangulia Aboud Jumbe kujiuzuru kutokana na lile vuguvugu Zanzibar, na wenyewe walisema Zanzibar ilichafuka. Historia hizo zipo, ilichafuka kwa sababu gani? Utapata hapa yote hayo. Ama elimu ni pana na hakuna mipaka, zipo Google. Ametuachia kitabu chake kile cha safari ya maisha yangu, Ruksa, mzee wa Ruksa, Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni lazima watu wakaze. Baadaye alipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani alidhania hayo? Wapo magwiji ambao wengine walionyesha tamaa mapema, lakini wengine kwa sababu ilipangwa tu, basi wengine wakaamua wajitoe. Abdul Wakil akasema hapana, awe Mwinyi, mimi bado mdogo. Kawawa akasema hapana, mimi nilikuwa na Nyerere, naomba nisijadiliwe. Mwinyi anapita tu hivi kiutani utani, bahati, lakini una sifa. Sifa ndizo zilizomfanya apate nafasi hizo kuu kabisa aliyopewa na mamlaka Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba anakuwa rais. Ndicho kilichoandikwa. Lakini hatukutarajia haya. Hata mwanaye leo hii amekuwa rais Zanzibar, na mpaka leo hii ni rais Dr. Hussein Mwinyi. Tumemshuhudia akiwepo nyumbani leo hii msikitini kuhakikisha kwamba anamwaga baba, na watoto wengine nao walikuwepo vile vile kuhakikisha kwamba baba anaagwa. Kwa hiyo unaona bahati, watoto wale wote mmoja wapo tu ndio amekuwa hivi, sio wote, familia zote ni mmoja tu. Na uongozi huu wa juu hautaki kuwa na tamaa, sote tuwezi kuwa rais, wengine watabaki kuwa na ndoto. Mungu atakuchagua hata kwenye ngazi yoyote ile ya uongozi. Hata shule Mwinyi alikuwa monitor. Ni yapo hayo. Mtazamaji, sasa tumefika katika uwanja wa Mkapa, karibu kabisa. Ili ni gate D. Bila shaka hapo Msimbazi kesho, wana Msimbazi wataweza kumkandamiza mtu, tunaombea nao kila laheri. Lakini hapa tukiingia kwenye uwanja wa Uhuru, uwanja wa Uhuru wenye historia kubwa kabisa katika taifa hili. Hata naye alisema Mandela alivyotembelea hapa wakati yuko ofisini, uwanja huu ulijaa pomoni. Watu ilikuwa ni jua kali kama hivi kwa miaka hiyo ya 90. Sikuwa na uelewa huo, lakini kwa kumbukumbu zilizopo wanasema uwanja ulijaa pomoni. Mwinyi akieleza hayo wakati akiwa rais, na ilikuwa ni heshima baada ya Mandela kutoka jela tu miezi kadhaa tu akasema hapana, lazima niende Tanzania kwa Mwalimu Nyerere, kwa Ali Hassan Mwinyi. Ndio tunaingia hapa katika uwanja wa Uhuru. Tukio la mwisho kubwa la kitaifa alitoka hapa hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini leo hii anaingia Ali Hassan Mwinyi, hali ikiwa ni ile ile ya nyimbo za ujonzi, za majonzi na huzuni. Viongozi wa usalama na wana usalama hao wakiongoza haya ambayo unayaona hapa. Wengine tayari wakiwa wamefika, majukwaa mengine ni jua kali, lakini wengine tayari.